Dr. Samia tuone, punga mkono. Asiyepunga mkono mchawi, mpige konzi. Punga mkono, punga mkono kwa Dr. Samia. Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Oye! Oye!
Mama Samia safi si safi?
Safi.
Wataweza kweli kushindana nasi?
Wapi? Wapi?
CCM baba lao, CCM mama lao. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu mgeni rasmi, niliyesimama mbele yako kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naitwa Yunus Hassan Suleiman, ndiyo mwenyekiti wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, Waswahili wanasema silaha pekee alionayo msomi maskini ni sifa zake, na mchuzi wa mbwa ni mtamu kunywa moto. Labda nikuibie siri, Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam ndio seneti yenye vyuo vingi kuliko vyote nchi nzima. Katika mkoa wa Dar es Salaam naongoza vyuo 335. Kwa muktadha huo, nikiongea naongea kwa niaba ya wasomi ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Mpaka hapo simnipigie makofi. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijafungua nilikuwa na machache ya kuweza kuongea, lakini katika kuongea kwangu nitaanza kwa kupamba, lakini mwisho nitamaliza kwa kupambana. Nitaanza kwa kupamba kwa kushukuru wewe kwa heshima kubwa na upendo mkubwa ambao umetuonesha sisi wana Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Tunatambua na kufahamu wazo na ratiba nyingi, lakini ukasema mwenda kwao ogopi giza, nitafika Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Tunakushukuru sana. Wanasema waliotusaidia jana hatujui tutakutana wapi huko mbeleni. Tumuombe sana Mungu atujalie kumbukumbu na moyo wa shukrani. Kwa niaba ya wasomi hawa tunakushukuru sana. Lakini wanasema ni vigumu sana kuokota almasi kwa mchangani kwa sababu imefanana sana chupa. Nataka niwaambie Watanzania na wasomi, Sophia Mjema ni almasi na mpige makofi na mwambie. Sasa kumpiga vita mtu alibarikiwa na Mungu ni sana kutangaza vita dhidi ya Mungu alibariki. Sophia Mjema umebarikiwa, chapa kazi. Ndugu mgeni rasmi, nimeanza kwa kupamba kwa kushukuru wewe. Lakini pia wanasema unaposherehekea mavuno usahau na aliyekupa mbegu. Kipekee nishukuru uongozi wa mkoa katika ngazi ya chama mpaka vijana wilaya kwa heshima kubwa ambayo umetupatia na viongozi wa matawi. Kwa kweli mmeupiga mwingi pasi mpaka ukweli. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Lakini kwa niaba ya wasomi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaomba ufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa na nzuri katika sekta ya elimu. Na sisi katika mkutano wetu wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam tarehe 2 ya mwezi wa 4 tuliadhimia ifikapo 2025 tutampatia kura nyingi Dr. Samia za kishindo. Ndugu rasmi, hakuna ajali mbaya kama ajali ya ulimi. Siongee tu kwa sababu una ulimi. Tumedhamiria ifikapo 2025 asubuhi, misa ya kwanza tunachukua tunaweka. Narudia tena, misa ya kwanza tunachukua tunaweka, na tumedhamiria kwa yote ambaye atamkwamisha Dr. Samia atakuwa ameingia choo cha walemavu, mkono ndala mguu ndala. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa yote ambaye atamkwamisha Dr. Samia atakuwa amepanda gari la mkaa, alifiki kila wakati vikao, likipona lipo gene. Ndugu mgeni rasmi, mwisho na kwa muhimu, vijana hawa wanaenda kuhitimu chuo. Vijana hawa wako katika kada tofauti tofauti, wana uwezo mkubwa. Vijana hawa ndio walizunguka 2020 na kuambia Tanzania waachane na kamati za harusi ambazo zinajiita vyama vya upinzani chini, wachague CCM. Sasa wewe uniambie mwanangu Yunus, tuliokesha nao kutafuta kuni ndio tutakaota nao moto na kuomba siku ni kuandikia andiko si kimemo. Jua vijana hawa kupata nafasi ndani ya chama na serikali uwezo kuwapatia. Nipigeni makofi nimwambie kweli.